Sai guys, ni time yetu kuombea wenzetu wenye wako in the Middle East. If you know you have a friend or a family member or even a relative or anyone mwenye unajua ako in the Middle East, ikuwe Bahrain, ikuwe Iran. Unajua pia kuna Wakenya wengi sana wako Iran and you're not talking about them, sijui kwa nini. Na Iran ndo ile nchi yenye saa hii iko na ma enemies wengi sana because imeweza hata kuattakiwa jana na US, maybe Qatar wanaweza retaliate, maybe hata yani Iran iko na ma enemies sana. So if you know kuna someone you know ama your family member ako Iran, Bahrain, Qatar, Kuwait na Dubai, you have to pray for them because hii ni kubaya sana. Tuliona that jana Qatar waliweza kupokea the alert message. Na acheni niwaambie guys, the alert message ni kama setup. Ni kama Waarabu wanataka kuua watu in the name of alert message. Imagine wanatuma alert message mukae indoors. If uko Qatar, hebu nisikize vizuri. If uko in the Middle East, hebu nisikize vizuri, this might help you. Wanatuma the alert message mukae indoors. Mnakaa indoors wapi? Kwa hizi manyumba, kwa hizi mahostel. Because if we ni waiter, if we ni cleaner, if we ni driver, si kuna hizi mahostel zenye watu hukaa, ni kama mahostel. Hizi maapartment zenye watu hukaa, mkaa indoors kwa hizo maapartment. And at the same time, waki intercept hizo missiles zenye zinatumwa kutoka Iran, wanazidirect kwa hizo mabuilding. Now imagine you are in this building na wameintercept missile kutoka huko juu ikaangukia hii building, si utakufa? Utakufa. Kitu nime notice ni kwamba Waarabu wanajikinga wao wenyewe. If you don't know, now you know. Waarabu wanajikinga wao wenyewe, na ndo sababu Mungu haezi waondolea hizi vita zinaendelea. Mungu kabisa haezi waondolea hizi vita because wanajipenda wao wenyewe. They care about themselves more. Imagine wanaenda kuintercept hizi vitu instead of kuna madesert. Mbona wasiintercept huko kwa madesert? Kwa field ama kwa maji because Qatar imesurroundiwa na maji. Wana intercept kwa ma apartment ambazo zinaishi watu from different countries, watu na ambao sisi tumeenda huko kuwafanyia kazi. Hizi vitu zina interceptiwa from there. Do you know why? Juu ukikufa hata hakutakuwa kutangazwa kwa news, hakutakuwa hata kukua kama big deal. At the end of it, kama ni mtu ametoka Bangladesh, Pakistani, Kenya, Nigeria, anafanya kazi huko, sijui whatever. At the end of the day, kama umeuliwa na hizi mavita zao zinaendelea, they will assume as if nothing happened. Utaona kwa news wakisema nobody was affected because nobody means hakuna Mqatar ama hakuna mtu aliaffectiwa. Eh? Leo nimeona driver basi ingine ya Karwa. We all know that basi za Karwa percentage kubwa madriver ni wa Kenya na Wahindi, Pakistani. Yaani hautawahi ona basi ya Karwa inadriviwa na Mwarabu wa pale Qatar. No. Hizi mabasi za Karwa zinadriviwa na people from different countries ambao wameenda pale on a contract, si ndio kuwafanyia kazi. Niliona basi ya Karwa guys. Hii bus iliangukiwa na mabaki ya missile ambayo interceptiwa na huko juu, mabaki zikaiangukia ikachomeka kabisa, ikaharibika. Hata viti zimechomeka, imebaki tu mabati. Now imagine hii basi ilikuwa na driver, huyo driver ameumia. What if there were nobody around to save, ama what if huyu driver angepanic? Si angekufia pale ndani? Sasa wangesema basi haikuwa na mtu, but deep down wanajua basi ilikuwa na mtu. Kwa nini wana interceptia hizi missile kwenye already wanajua like kunaishi foreigners? Why? Another thing, hakuna mtu sahii anaweza toka Qatar. Hakuna, especially hao watu wanafanya kazi huko, because kama ni Mwarabu anaweza fanya connection watoke Qatar very easy. Watoke for example, watoke Qatar na ngari aingie Kuwait ama aingie Saudi, and then from there anaweza book flight aende wherever they want to go. Sahi hakuna mtu yeyote like hao watu wanafanya kazi huko na contract. Kama wewe ni Mkenya, kama wewe ni sijui wapi, huwezi toka Qatar sahi because flight zimecanceliwa. Wamecancel all the flights, na hao ndo watu wenye sijui tunawaombea ati vita kwao ziishe. Wamecancel all the flights. Imagine wana interceptia missiles kwenye watu wanakaa Foreigners wenye wameenda kuwafanyia kazi kwenye wanakaa, wanainterceptia missiles huko, na at the same time flights zote zimesimamishwa. Sahii Qatar Airways, like the airport is not operating at all for now, so hawawezi toka. But if ni Mwarabu anataka kutoka pale, anaweza toka na gari yake aende, sijui avuke Kuwait, apandie ndege pale, aende kwenye anataka kujificha. What about wafanyikazi? Jana niliongea na mfanyikazi wa nyumba Mkenya ambaye ameachwa kwa nyumba peke yake pale Qatar, and I felt so bad. Juu boss wake ashasafiri. Aliniambia boss wake ameenda Saudi. Boss wake ameingia Saudi. Boss wake ameingia Saudi. Yeye akabaki kwa nyumba peke yake. What if anything happens? Ni yeye pale peke yake na Mungu. Juu yeye ni kama hana si wa maana. Shangara shangara. Na hao ndo mashangara wanabaki kwa manyumba wauliwa wao peke yao. Mungu tu atubariki tukuwe tunafanya kazi kwa nchi zetu because working in the Middle East sometimes ni toxic. Mahali ambapo hata amani hakuna. Na mahali ambapo hata watatumia watu, wanatutumia sisi foreigners wenye tumeenda kuwafanyia kazi kama protector ya kuwa protect wakati vita zimekuja. Sasa hivi sijui kama mmeona Dubai Airport. Dubai Airport is not operating. Dubai Airport ilikuwa attacked. Imagine. Dubai Airport is one of the busiest airport in the world. Imejaa hivi. And the airport is not operating. Ilibomiwa. Hii vita ya Middle East bwana inanishangaza sana. Even after kuua the leader of Iran, hii kitu haijaisha, bado vita iko. Na niliwaambia vita ya Middle East si vita kidogo because si vita kidogo, ni vita ina involve pesa. So hii na makesi ya pesa huwa haisolviwi hivi hivi, guys. Vita ya Middle East na US ni mingi because ni mafuta wanapigania, oil. Wanapigania oil. Huh? And I'm shocked venye naona watu wakicelebrate ati oh, US wameua leader wa wapi wa Iran sijui nini. Wakati in Africa waliua Gaddafi, watu walicelebrate hivyo. Lakini saa hii ndo sisi wa Afrika tunaona kwamba wale important leaders ndo waliuliwa na US Army. Kulikuwa na sababu juu walikuwa the way to kuleta maendeleo in Africa. But waliuliwa, wakashikwa, wakahangiwa. And during those days, Africans wali celebrate the same way venye Iran wana celebrate. The same way Venezuela wali celebrate after president wao kushikwa na the US president. Hivyo ndo watu wana celebrate saa hii, but very soon watalia because watarealize kwamba US wanataka kucontrol hii Middle East. Let me tell you, ikiendelea hivi utasikia US imetake over everything in the Middle East. Hizi nchi zitakuwa nchi zingine za shida sana, and you know they don't have anything else apart from mafuta yenye inawaletea pesa, ni mafuta tu. Na hizo ndo vita yenye unaona sisi wa Afrika tunaenda tukufie pale. Saa hii ni worse guys, juu Saudi Arabia wameanza wameingililia vita yenye inaendelea sasa in the Middle East. Saudi Arabia ilikuwa one of the country yenye ilikuwa na peace, yenye ilikuwa imesema hawataingililia hizi vita, but Saudi Arabia wameingililia because walisema wako ready kusupport USA anytime, any day, yani any minute US wanataka usaidizi kutoka Saudi Arabia, they will get the help. You know US wanapata the help kubomb kina nani? Kubomb Iran, kuattack Iran. And let me tell you, if Saudi Arabia watajaribu kusaidia tu kidogo US ku attack Iran, vita itakuwa hii hizi nchi za Middle East si chache. Bwana, sahii ningekuwa pale Uarabuni ningekuwa nishaanza kutoka. Ningekuwa kwanza sahii niko Saudi ningekuwa nishaanza kutoka. Because imagine Saudi sahii wasaidie US kuattack Iran. Na unajua Saudi na Iran wako hapa hapa hivi wamekaribiana. Imagine how easy it will be for Iran kuattack Saudi Arabia. Imagine how many people will be affected pale in the process of kuattack Saudi Arabia. Hey, guys, sahii ni maombi. Sahii ni kuombea watu wetu na ambao wako in the Middle East. Ni kubaya. Ni kubaya na hakuna sign ya kutakuwa kuzuri very soon. No sign. Ni kubaya na ni kubaya na kutazidi kuwa kubaya. Ni maombi.